Mume wako wa kwanza alikuwa anakuzidi umri au ulikuwa unamzidi umri?
Mimi mume wangu wa kwanza kabisa. Yeye mdogo na mimi mdogo, wote tulikuwa wadogo.
Nani alikuwa mkubwa?
Na mume wangu alinizidi miaka 2.
Sasa unamzidi?
Eh?
Ulikuwa unamzidi miaka?
Nakwambia yeye mdogo na mimi mdogo, lakini alinizidi sijui miaka 3 ile. Naona kitu kama hicho. Yeye mwenzangu alizaliwa mwaka 50 na ngapi ile? Kama sikosei, sijui 53 ile, sijui 50 na ngapi. Maana mimi nimezaliwa mwaka na 60.
Kwa Bichaka sasa hivi tuseme simu zinaita sana watu wakitaka kufanya kazi na wewe. Yaani ile usumbufu watu nataka kufanya kazi na wewe au kukuti sana sasa hivi.
Unanikuta, lakini na watu pia waje kwa bosi wangu. Siwezi nikakiuka nikaipokea kazi. Wao wasingeniona kwa kupitia kwa yule. Waende kwa yule kwanza.
Wamfuate Doko.
Wamfuate Doko na wengine nawapa namba yao. Hii namba ya Doko mpigieni. Akilizia yeye mimi nakwenda. Kama hajaulizia mimi siwezi nikasema mimi zali tena nimefikia hapa Doko Doko nini? Hapana, nafanya makosa. Hata Mungu hapendi.
Mtu akitaka kufanya kazi na wewe anamtafuta Doko.
Amtafute Doko.
Matangazo yote yapite kwa Doko.
Kwa Doko, eh.
Boy ndio tunatrendi nayo.
Eh.
Wewe mtoto 2000.
Mtoto wa 2000 mimi.
Hujazeeka.
Sijazeeka na wala sijazaa. Sina hata mjukuu.
Wanakuchukuliaje?
Wala haki ya Mungu. Leo ujue wengine leo hii kuna mtu kanambia, "Wewe Bichaka, wewe kweli umetrend kwenye mtandao, lakini watu wanavyo nani wanakwambia wewe wanatoa maneno machafu sijui nini sijui." Nikasema mtu atakayenitolea mimi maneno machafu ya kukosa, ya mkosaji. Mtu yoyote akikosa hawezi kukufagilia wewe unaipata, lazima akutoe akili. Sasa wacha waongee, mimi niko kazini.